Viongozi kutoka pande la Ukambani, especially wale tumesimamilia miradi mbalimbali, lazima tukae macho. Tunaelewana? Sababu gani? Nasikia wengine wanasema ati mkubwa wetu atapewa speaker. My friend, speaker. Nyinyi mtakubali? Mtakubali? Ile kitu mimi naweza sema, baba, kuna timu tumeanzisha. Wiki mbili imepita, kuna kikundi tumeanzisha tunaita Mashabiki Baba Mashinani. Mashabiki Baba Mashinani. I'm the patron. Kila county tumerecruit watu watatu. Kila sub county watu wanne. Kila ward watu watatu. Ndio tuweze kufikia watu pale chini, ndio Azimio la Umoja iweze kufikia. ODM. ODM. So hiyo ni strategy moja baba tumefanya, tumeona tutaweza kufikia watu pale mashinani na tuna target watu karibu milioni 2 by April. By June at least 4 to 5 million. So it's a strategy. We have tried it, then it can work, and it has still already started working with my secretary hapa. Ile ya mwisho nataka kusema, baba, kutoka 02, 07, 2013, 2017. My secretary hapa tunaongeanga sometimes siasa. Niambianga hii Kenya yule mtu anaiweza ni baba. Ile mambo baba amepitia, mimi hata ningeulizwa 2022 hii kitu angepewa tu. Tunaelewana? Hakuna mwingine amepitia ile mambo baba amepitia. Na baba, nataka kuhakikishia ukiniona hapa, mimi tuko nyuma yako. Nimekuja hapa kukuhakikishia sisi tuko nyuma yako. Kaunti zote zetu za Ukambani tuko nyuma yako. So kwa hayo machache ya Excellency, ningependa nimuite Secretary General wa Mashabiki Self Help Group tukupe.